Viongozi walikuwa wanahitajika kufanya kila ina hali. Lazima sisi tuvuke group stage.
Ndio. Watu mpaka jana wameshindwa kupata goli kule Moshi.
Yaani ile mechi ilikuwa hakuna comment yoyote kama ingekuwa tumeroga, kama ingekuwa tumefanya nini, lakini ilikuwa lazima tushinde. Yaani licha ya hali ngumu ambayo Dube inampitia, lakini mimi naweza nikasema Yanga imemkataa.
Tamka vizuri. Yanga?
Imemkataa.
Yaani timu haimtaki.
Yanga imemkataa.
Timu haimtaki.
Sio, unaona vizuri?
Yaani jina la Yanga limemkataa Dube.
Kikweli kabisa.
Bando naye pia akatupwa nje.
Mashindano ya CAF Champions League ni magumu sana sana. Na Yanga alivyocheza kama juzi, Simba alivyocheza kama jana, wakiendelea vile, story itakuwa imeisha.
Ndio. Ndio. Story itakuwa imeisha.
Itakuwa imekwisha.
Hii ni Bipo TV, nipo na Dosa, shabiki wa Yanga kindakindaki. Tupo hapa kujadili kandanda, namna gani ambavyo weekend hii ilivyoenda kumalizika baada ya timu zetu nne kufuzu hatua ya group stage, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kuona nafasi hizi nne tumezitumia kwa umakini uliotukuka na boli limetembea. Nipo na Dosa, atazungumza yale ambayo watu mnahitaji kuyasikia, lakini mlikuwa mnalalamika sana kuhusu namba ya Dosa. Nimeona meseji nyingi, namba nitawekea hapo juu uweze kumtafuta Dosa, uweze kupiga story, mambo yakae vizuri. Dosa, habari za asubuhi ndugu yangu.
Habari za asubuhi, safi. Shukuru Mungu. Tumeamka salama.
Umeamka salama?
Tupo salama.
Upo salama?
Afya njema.
Una furaha?
Jumatatu leo.
Umeridhika? Watu wanakwambia umeridhika?
Jumatatu leo. Jumatatu leo ina tafsiri nyingi sana. Wazungu wanasema ni Blue Monday, lakini sisi Waswahili watu weusi tunasema ni siku ya kimkakati.
Siku?
Ya kimkakati.
Yaani mkakati inakuwa vipi?
Yaani ni siku ya kutengeneza mipango kwa ajili ya kupata chochote.
Okay. Kweli kabisa.
Yaani siku ya Jumatatu usitarajie sana kuvuna. Ni siku ya kimkakati. Bipo, mambo ni mengi.
Ndio. Kweli kabisa.
Tuna Yanga kuingia makundi, tuna Yanga kuleta kocha mpya, tuna Simba kuingia makundi, tuna Azam kuingia makundi, lakini bila kuwasahau Singida Black Stars.
Ndio.
Neno moja pekee ambalo litakuwa bora kwangu ni kuvipongeza vilabu vyote vilivyoingia hatua ya makundi.
Ndio.
Haikuwa rahisi, lakini kwa Mungu imewezekana. Bipo, tuliwahi kuzungumza,
Ndio.
tulijua au niliamini vilabu vyote vinafuzu hatua ya makundi, CAF Champions League na kombe la shirikisho.
Ndio.
Lakini wakati tunazungumza nikakupa baadhi ya timu ambazo zita struggle.
Kweli kabisa.
Ukaanza kuzungumza na Azam, kakwambia Azam ni tiki moja kwa moja, kwa sababu ni mechi ya kifamilia. Ni mechi ambayo utakwenda kuwashuhudia mabeki wa KMKM wakileta ujamaa na undugu kwa Faisal Salum. Na ndivyo ilivyotokea Chamazi. Mtu kala chuma 7.
Tumechukua hela yao
Watu wamechukua milioni ngapi? 7 mara 5, 45.
milioni 45.
Mshahara Faisal wa mwezi.
Watu wametia mfukoni, mambo mengine yanaendelea.
Lakini nikakwambia sina shaka na Simba Sports Club.
Ndio.
As usual amepitia wakati kigumu, lakini kwenye kufuzu kwake sio story.
Kamaliza mechi ugenini.
Nilikwambia kwa sababu nilikuwa najua nini kinakwenda kutokea.
Ndio.
Nikakwambia sisi Yanga tunafuzu, lakini kwa kustruggle.
Lazima mpambane.
Tulihitaji maombi.
Ndio.
Singida Black Stars pia nilitarajia atakwenda group stage.
Ndio.
Hongereni sana viongozi wote wa hivi vilabu, hongereni sana. Mmewezesha, watu wameweza. Lakini Bipo, kuna engo tukae kidogo, angalau dakika 2. Engo ya mashabiki wa Yanga. Kwanza niwapongeze.
Utasikia jamaa mnafiki sana. Hivi maneno hayo kutani nayo?
Aisee mengi sana.
Yule jamaa mnafiki sana. Yule kwanza sio Yanga yule. Yule kwanza kolo tu tunamjua. Kuna mmoja katoa ushuhuda, ambaye mimi nimesoma naye shule yule.
Katoa ushuhuda.
Bwana, mashabiki wa Yanga wote, wanachama wa Yanga wote pamoja na mimi mwenyewe tumejipongeza sana.
Ndio. Ndio.
Na mimi nawapongeza kwa sababu wameonyesha thamani ya kuipenda klabu yao kwa kujitokeza kwa wingi.
Wameonyesha thamani ya kuipenda klabu yao.
Kwa kujitokeza kwa wingi. Unajua kuna kuonyesha thamani na kuisapoti klabu. Unajua ndani ya familia inawezekana ikawa baba hana kitu lakini anaonyesha thamani ya ile familia.
Ndio.
Umeona vizuri? Inawezekana ikawa baba ni bilionea lakini haonyeshi thamani kwenye ile familia yake. Mashabiki wa Yanga wameonyesha thamani hiyo. Lakini mashabiki wa Yanga hawa hawa wanashindwa kuisapoti klabu yao. Sio umeelewa kwenye hayo maneno niliyozungumza?
Kofia ipo leo eh?
Ah, kofia ipo. Miraji anasema nikivua kofia naondoka kwenye uhalisia.
Sasa hapo upo kwenye uhalisia. Kwa hiyo msiwe na mashaka.
Kwa nini? Kwa sababu wewe kama shabiki hupaswi hata kidogo kushangilia bure. Hupaswi hata kidogo kwenda uwanjani kwa kutumia neno bure. Bibi, umeelewa vizuri? Mechi ilikuwa ni ya kimkakati na ndio maana tukaekewa bure. Next time viongozi wa Yanga hawapaswi wala hawapaswi kudiriki hata kidogo kuwapa mashabiki wao kuingia bure.
Kwa hiyo hii ulilifanya tu lakini
Of course, kwa sababu jahazi linihitaji mimi
Hapo kwa hamna namna.
na ilikuwa hakuna namna. Alafu Bipo, wewe kitu usichokijua, moja ya mtu ambaye anachagiza kwa kiasi kikubwa mashabiki wa Yanga kwenda uwanjani ni Dosa
Kwa maneno yako inawaumiza.
sana.
Ndio.
Na mimi nimeshajua mashabiki wa Yanga wanaumia kwenye ukweli, na mimi nawapa pale pale. Mimi niliwaambia mashabiki wa Yanga, kama tukifanikiwa kujaza uwanja siku ya Yanga Day, mimi nitahama. Walijaa kujaa.
Wamejaa.
Na wakasema wenyewe kwenye mitandao haya, ama sasa kenge wewe, wakaniita. Lakini juzi nikaamua kutoka front kuwapambania mashabiki wa Yanga waje uwanjani. Walijaa hawakujaa?
Wamejaa na mageti yalifu mapema na nje walikuwepo.
Na nje walikuwepo. Sasa kuambia mashabiki wa Yanga tunapaswa kuondoka kwenye neno bure. Tunapaswa kuondoka kwenye neno bure. Kitendo cha kuambiwa wewe unakuingia bure unaonyesha ni dhahiri shairi kwamba hutaki kuisupport klabu yako. Hutaki kuisaidia klabu yako. Una moyo, lakini lazima uonyeshe sapoti kwa klabu. Diki amefunga goli, sisi wana Yanga tumefurahia, lakini Diki analipwa kupitia sisi wanachama, mashabiki, tunapokwenda uwanjani, tunaponunua jezi.
Ndio.
Sasa kama tukiwa tunafurahia bure, Diki atalipwa?
Hatolipwa dini.
Pacome atalipwa?
Hawezi.
Ile klabu sio ya tajiri, klabu ile ni ya wanachama. Yaani pale likitokea la kutokea, wanachama wana hisa yao 51.
Inabidi wapambane sasa.
Ni lazima wanachama na mashabiki wapambane kuhakikisha hii klabu tunaisapoti kwa hali na mali. Bure. Alafu kuna wengine wanaenda kwenye mitandao wanaomba mpaka pilau. Mimi nimechoka kia Mungu.
Walikuwa wanataka na pilau.
Sio shazoea kudekezwa. Wakitaka supu wanapewa supu.
Umemwomba injinia tu anataka pilau sio supu tena.
Yaani nitaka kushangaa injinia apeleke pilau pale. Aisee. Yaani sijui ningezungumza maneno gani. Nilikuwa nasubiri tu.
Watu waletewe pilau.
Na ule moshi ulivyokuwa wawaka nikasema he, ngoma linapikwa.
Naona Naona mlikuwa mnafukiza pale kidogo.
Nikasema sufuria hizo. Nikatoka mbio mbio nyumbani nikasema ngoja nikashuhudie.
Naona wana Yanga walifukizwa pale. Silver Striker akawa haoni.
Mechi ile ni ya kimkakati babipo.
Silver akawa haoni.
Yaani ile mechi viongozi walikuwa wanahitajika kufanya kila ina ahadi. Lazima sisi tuvuke group stage.
Ndio. Watu mpaka jana wameshindwa kupata goli kisa ule moshi.
Yaani ile mechi ilikuwa hakuna comment yoyote kama ingekuwa tumeroga, kama ingekuwa tumefanya nini, lakini ilikuwa lazima tushinde.
Na mko vizuri kwenye sekta moja.
Ipi
Si ndio ulioitaja sasa hivi?
hiyo kushinda?
Ulitoka kuitaja kabla ya
Ipi? Wewe taja. Si wewe sema mimi nanukuu. Unaogopa?
Hapana, atasema.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ni lazima tuondoke kwenye falsafa za bure.
Ndio.
Ni lazima tuondoke kwenye tamaduni za bure. Ili wewe uwe shabiki, ili wewe uwe mwanachama, ni kuonyesha wanachama wako, ni kuonyesha ushabiki wako kwenda kuingia bure. Na mimi niuombe uongozi wa engineer, bila makandokano, bila ya chuki, bila jambo lolote, tutoke kwenye bure.
Wajae wasijae.
Tutoke kwenye bure.
Limekuumiza sana ile.
Tutoke kwenye bure. Haiwezekani.
Ndio.
Miaka 90. Haiwezekani. Klabu yetu bingwa mara 4 mfululizo.
Yo.
Bure. Singida naye kia nini?
Azam na.
Azam naye kia nini? Wewe fikiri Azam tutamlaumu bure? Azam tuwezi kuilaumu bure kwa sababu moja ni timu ya tajiri ya mtu.
Ndio.
Lakini pia Azam ni 2007.
Kweli kabisa.
Kama sikosei,
2007, 2008. Ipo
utashindana nao. Ni timu ambayo inajitafuta. Inajitafuta kwenye mafanikio, inajitafuta kwenye nini? Kwenye mashabiki.
Ndio.
Unataka ushindane nao? Mtu mmoja kutoka makumbusho kule anasema asanteni Azam kwa kuiga timu kubwa kama Yanga kuingia bure. Wewe.
Shabiki wa Yanga huyo.
Hey.
Haoni hasara.
Kimwili kidari. Anashangilia bure na kitambaa chake hapa.
Na kitambaa chake cha unaoza.
Kwa mashabiki wa Yanga kiukweli jambo la bure sisi kama Yanga halitufurahishi. Ni lazima tujue thamani yetu. Ni lazima tujue heshima yetu. Lakini hadhi yetu ya miaka 90, bingwa mara 31, tuijue.
Ndio.
Sio kuingia bure kushangilia tena.
Ndio.
Erisi, tunakuomba next time usiweke bure. Na sio Erisi tu, kiongozi yote anayekuja afute ya mambo ya bure.
Unadhalilisha club au kwako wewe iko vipi?
Kwangu mimi ni unashusha hadhi ya club.
Unashusha hadhi ya club. Okay. Lakini ni utamaduni ambao ni endelevu.
Sio utamaduni. Unajua ukizungumzia utamaduni ni jambo ambalo ni mfululizo. Tuna miaka 90 tumeweka bure mara tatu. Unasema tamaduni hiyo?
Toka utawala wa Manji.
Wa Manji. Sawa. Baada ya Manji si alikuja Mshindo Msola hapa, mtu wa maana kabisa.
Ndio.
Tuliweka bure.
Kwa yule sidhani kama kulitoka.
Na sisi ndio tulipikia kipindi kigumu zaidi. Sinakuwa tunatembeza bakuli, tuliingia bure uwanjani.
Kipindi cha bakuli unaikaje mule mule.
Ndio kipindi kigumu. Mimi nafikiri viongozi wametusikia Bipo.
Ndio.
Na hatuna deni nao. Wametuita, tumetikia uwanjani. Next time wasiweke bure.
Watu wapambane na kutafuta hela za kuingia.
Bipo, kuna jambo jingine hujaliona. Yanga ndo timu pekee kufuzu hatua ya makundi mara tatu mfululizo.
Yanga ndo timu pekee kufuzu makundi.
Pekee mara tatu mfululizo.
Okay.
Kutoka Tanzania lakini.
Kutoka Tanzania lakini. Hiyo
Hiyo una. Una hiyo.
Hiyo mbona kama ngumu hivi?
Hiyo huna.
Hiyo wanabipo watanisaidia.
Watukusaidie.
Kwa sababu kuna mwamba hapa na robo finali kama zote hapa.
Sawa, lakini sio consistency.
Ngoja tuone.
Taangalia vizuri. Tusitoe jibu la haraka haraka.
Wewe usitoe jibu tu, lakini tumekwenda kutengeneza historia nyingine ya kuwa ni timu ya kwanza kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League mara tatu mfululizo.
Ndio. Da. Bwana, hii mlikuwa kidogo mng'oke. Watu Soweto kule wametoka wanajua.
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Kipindi cha pili kwa tunaomba ngoma ishe.
Ngoma ishi. Kule wenzako wa Soweto kule wanapigiwa miuno tu.
Unajua ile timu ya Malawi, yani unaweza ukachukua kama vile ni timu ndogo, lakini brother, 100% wale jamaa wanajua mpira.
Silver Strike. Wanajua mpira eh?
Compose ya kutosha,
Lakini
experience ya kutosha na ubora wa kutosha wameuonyesha.
ndio.
Na sikushangaa kule kushinda. Wana utulivu, wana ubora. Yani wanapiga pasi hivi kwa yani za mazoezini kabisa. Piga hapa, weka hapa.
Au si
Unajua kuna
unashika roho kigoli.
kipindi cha pili, kuna nyakati kwa tunatazama kama mchezo wa X. Tumekaa kimya. Unamwona Malawi anakuja namna hii. Kocha fanya sababu. Diara, acha mambo yako wewe, usilale.
Bwana Dosa, mmeweza kupata ushindi wa bao 2 nyumbani, lakini kuna namna ya kutumia nafasi na eneo la katikati alipo kama sawa hivi, kwa macho yanaonekana, watu wanaona namna ya Prince Dube kukosa nafasi zaidi ya 8 ilikuwa inawasaidia clear chances zikiwa 5, 3 za kufanya maamuzi kama striker. Kwa wewe unasemaje kwa Prince Dube?
Prince Dube alipotoka alikuwa ni mzuri. Alipotoka. Na uzuri wa Dube tulikuwa tunauona zaidi kwenye kufunga. Amekuja Yanga, amekutana na hiyo changamoto. Kiukweli, kwa mtu mwenye moyo lazima muonee huruma Dube.
Lazima muonee huruma Dube.
Dube kila anachopitia kinaumiza. Unajua wakati mwingine lazima tuwaambie viongozi, natamani niseme eri simtimue Dube, lakini unajiuliza hata mimi kipindi nacheza ule mpira ile hali iliwahi kunikuta.
Kumbe. Dosa ulicheza mpira.
Umecheza, umeshoot center hizi, nimegonga.
Okay. Ndio.
Ligi ya wilaya hii nimegonga.
Ndio.
Unachukuliaje kwa?
Hapana, si mchezaji.
Rahisi sana. Brother, mimi ni complete midfield.
Au sio? Walikuwa wanakuita Xavi au Iniesta.
Kipindi kile Xavi ilikuwa bado hajaanza kuwika sana.
Okay.
Kipindi kile kwa kuna mtu mmoja anaitwa Michael Carrick.
Michael Carrick.
Kipindi hiko. Kipindi hicho kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Michael Ballack.
Hatari sana watu.
Bado watoto 2000 hawaja enjoy ya maisha ya watu.
Kwa hiyo mambo sio mchezo. Ulikuwa unazima na kupiga.
Hatari. Hatari. Yaani yeye mtafute mtu yoyote ambaye anajua kwamba Dosa alikuwa ni player. Alafu muulize historia yangu.
Haina shida, tutamtafuta Ali.
Ali Kamwe.
Alvi.
Wewe mwenyewe. Yep. Naitwa Michael Carrick, namna anavyopiga. Wakati sasa 2010 na ngapi Barcelona ile 2008 inavuka hivi. Ndio nikaja nikapewa jina la Master Pass.
Master Pass.
Bipo Yanga ndio timu ya kwanza kutoka Tanzania kufuzu hatua ya makundi mfululizo. Kwa hiyo ni lazima tuwape hongera. Wametuheshimisha kama nchi.
Tupo eneo la mbele la ufungaji.
Eneo la mbele la ufungaji kiukweli tuna changamoto. Na hii changamoto unajua watu hawamlaumu Dube sana kwa sababu tumevuka hatua ya makundi.
Ndio.
Lakini tunapokwenda kucheza na timu nyingine yenye tabia ya kutengeneza nafasi, yenye tabia ya kufunga, mfano unaenda kucheza na Al Ahly, nafasi zile za Dube zinazotengenezwa anazokosa yatakuja kuwa na majeraha kwenye mioyo yetu. Dube amekosa magoli mengi, na sio tu mechi ya jana.
Ndio.
Sheikh kumwangalia mechi moja ile ya awali Dumbi alitengeneza nafasi 7.
Master yule.
Nafasi 7.
Dumbi anaangalia huko anapiga huko.
Hatari hiyo. Dube akaja akafunga golili moja, alafu akatolewa. Tukamkingia kifua, lakini kiukweli yani licha ya hali ngumu ambayo Dube inampitia, lakini mimi naweza nikasema Yanga imemkataa.
Yanga?
Imemkataa.
Yaani timu haimtaki.
Yanga imemkataa.
Timu haimtaki.
Sio unaona vizuri?
Yaani jina la Yanga limemkataa Dube.
Kikweli kabisa.
Anabidi abadilishe. Au
Yaani abadilishe timu. Hayo maamuzi ya viongozi. Dube nani Bipo, kuna mtu mmoja anaitwa Boyeli. Naye pia ni changamoto.
Ndio.
Nasikitika huko tunapokwenda, kama hatobadilika, kama hawatajirekebisha, kama hawatosoma alama za nyakati, huenda historia yao ikamalizika mwisho wa msimu.
Okay. Wakafutwa kazi.
Huenda historia yao ikamalizika mwisho wa msimu.
Futwa kazi.
Boyeli vs Dube. Kwa sababu mashindano haya sio kwa ajili ya kuja kumjaribu mchezaji. Mashindano haya sio ajili kuja kumpa muda mchezaji.
Ndio.
Sisi tunataka one chance one goal. Lakini kwa namna wao walivyo hivi sasa, siwaoni mbele kwenye msimu unaokuja.
Huoni?
Kwenye msimu unaokuja. Labda kocha aliyekuja alete maajabu kwao.
Atengeneze.
Labda
Bwana Mleno katua pale. Katua ndani ya kikosi cha Yanga. Watu walimzania sana yule wa Madagascar, lakini mambo yamekuwa tofauti. Amekuja huyu ameifundisha klabu mbalimbali huko nchini bara la Ulaya ikiwemo Sporting Lisbon. Hatimaye sasa yeye ameamua kufika Tanzania na ameichagua Yanga kupambana nayo. Unasemaje kwa namna ya kumwangalia huyu kocha aliyokuja na Yanga wachezaji wake walivyo? Unafikiri ataongeza nini au ndo tusubiri tumuone? Na mechi inayofuata ni dhidi ya Tanzania Prison. Hii Mbeya uwanja umefungiwa, sija confirm uwanja, nahisi ulibadilishwa somewhere, kuna uwanja wanaenda kuchezea Tanzania Prison.
CV ya mwalimu inaridhisha, hususan kwenye national team. CV ya mwalimu inaridhisha hususan kwenye national team. Kwenye ngazi ya vilabu. Kwenye ngazi ya vilabu tutaandaa muda wake.
Ya vilabu. Tutaandaa?
Muda wake. Unajua naogopa kutoa ushuhuda moja kwa moja kama ni kocha mzuri ama ni kocha mbaya.
Au tutamwangalia mechi dhidi ya Tanzania Prison.
Yep.
Jela jela.
Tunampa mechi mbili. Mechi mbili, mechi tatu.
Ndio.
Zikisha hizo mechi nitakwambia Bipo njoo. Yule ni sio kocha, yule ni kocha. Nitakwambia njoo.
Sasa mbona ule ulimkataa mapema yule aliondoka Roman?
Yule si niliona mechi. Niliona mechi ile ya nani ile tulioalikwa kule wapi Rwanda sijui wapi. Niliona. Nikaja nikaona mechi nyingine ya siku ya Mwananchi niliona. Nikaja nikaona mechi ya Simba pale pale nikasema huyu sio kocha.
Tumepigwa.
Kwa hiyo huyu kocha wa science tumpe muda.
Tumpe muda.
Na muda tunaompa tunasubiri aanze kufanya kazi mechi ambazo atakuwa amesimama kama as a kocha.
Kama ikiwemo kama hii ya jela jela au itakuwa bado?
Ya kwanza Prison. Ndio tayari tumemwajiri juzi, tumemtangaza. Na Wasif kashaingia kambini.
Anapambana.
Kwa hiyo baada ya mechi mbili, mechi tatu nitakwambia yule kocha au sio kocha.
Okay.
Nitakwambia huyu ni kocha wa taifa au kocha wa vilabu.
Haya jamani, tusubirini.
Lakini kwa sasa tuache kumzungumza. Tuje tukaingia kwenye unafiki bure.
Bwana Dosa, jana watu walichokitegemea kimekuwa tofauti sana kwa watani zako Simba baada ya kufuzu, lakini hapa nyumbani wamepata matokeo ya alama moja, lakini alama moja hiyo bila kupata goli lolote wakiwa nyumbani, nikimaanisha sare ya bila kufungana. Una kitu gani cha kusema ndani ya Simba? Watu wamelalamika, wanaona bora kama tulibidi tuwashone kama Azam wao vipi, lakini wengine wakatoa tafsiri tofauti tofauti. Kocha ameamua kuwaona, kuwapumzisha watu fulani na fulani. Vipi kwa upande wako?
Simba mechi alimaliza mechi ya kwanza huko. Mechi alimaliza mechi ya kwanza.
Ndio.
Jana alichokuwa mmekuja kukifanya ilikuwa ni kuendelea kutafuta kikosi chake.
Ndio.
Na ndio maana ukamuona hakutumia nguvu kubwa. Lakini hawa walikuwepo uwanjani bado pia hawakucheza vizuri sana.
Ndio. Mpira hukufurahia.
Mpira binafsi kwa mara ya kwanza haikunifurahisha.
Ndio. Kwa mara ya kwanza Simba hawajakufurahisha.
Kwa mara ya kwanza mechi ya jana haijanifurahisha.
Mechi ya jana haijakufurahisha. Au sio mechi ya Simba.
Ilo swali ulivyouliza, kwa mara ya kwanza mechi ya jana ya Simba haikunifurahisha.
Mechi ya jana ya Simba haikufurahisha.
Haikunifurahisha the way walivyocheza. Hawakuwa kwenye kiwango bora sana. Inawezekana kwa sababu walishinda goli 3.
Ndio.
Inawezekana bado mwalimu anaendelea kutafuta wachezaji wake. Na nilikwambia timu inapokuwa na mwalimu, mechi ya kwanza, mechi ya pili itafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Simba mechi ya kwanza imefanya vizuri. Mechi ya pili jana imekuja kufanya finishing tu ya kumaliza mechi ya kwanza.
Ndio.
Tunakwenda mechi ya pili. Mechi ya pili ambayo itakuwa ni ya ligi dhidi ya TRA.
Ndio.
Mamlaka Mapato Tanzania TRA. Hawa watu wana maneno herufi tatu tu, lakini watu wabaya sana hawa. Ukiingia kwenye mitego yao hawa wabaya sana. Kwa hiyo mechi ya TRA dhidi ya Simba kesho kutwa tarehe 30 hiyo.
Ndio. Tarehe 30.
Baada ya Oktoba 29, Oktoba 30.
Tarehe 30 nadhani itakuwa noma. Kuna Azam na Singida pia.
Singida anashinda.
Azam na Singida.
Singida anashinda.
Singida?
Anashinda.
Jamani wa mkeka wale wazee wa kubeti.
Simba na Tabora, hiyo mechi tutakuja kumwambia wewe ni meneja au sio meneja.
Ndio. Okay. Zidi ya TRA.
Zidi ya TRA, wewe ni meneja au sio meneja.
Hiyo itakuwa hapo nyumbani hiyo Simba.
Sijajua itakuwa wapi.
Simba wanamaliza nyumbani.
Unamaliza hapa.
Nyie mkirudi huko, nyie mkirudi huku wenzenu wanaenda hivi.
Kwa Benjamin Mkapa. Si Benjamin Mkapa. Tutakuwepo Mungu akipenda.
Akipenda au sio?
Mungu akipenda tutakuwepo. Pale pale.
Tukamwangalie. Nimenya Jenerali Isamuhyo bwana, nimekumbuka. Uwanja si umebadilishwa mwamba.
Simba, okay.
Tunaenda Mbweni.
Sasa Mbweni kule kuna wanajeshi. Shida yao nao wanajeshi. So watu wa kuamini sana.
Unaweza ukatoa kitu mtu kamuumiza babu.
Shida yao sio watu wa kuamini sana.
Au sio?
Wanangu wa Lugalo, wapo wanangu pale. Na washikaji zangu wengi sana pale. Wanangu wa Ruvu pale. Watu moja makini sana hao.
Lakini licha ya ushikaji unaoogopa.
Wanangu wa Loliondo kule. Kwa hiyo vipo kocha wa Simba ama meneja wa Simba tutakuja kumfanyia tathmini zaidi mechi ya TRA.
Kwa hiyo
Lakini hizi mechi mbili mimi nikasema kama hamasa, kwa sababu kocha anapofukuzwa, kocha anapokuja mpya, wachezaji wanaonyesha jitihada zao binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ambazo nimekuta Simba, kwa hiyo mechi zinazokuja tutakuja kumdiscuss mbinu za mwalimu zikoje.
Mbinu za mwalimu. Lakini kocha mwenyewe anakwambia hajaridhishwa na viwango vya wachezaji namna wanavyocheza uwanjani. Ila alishalisema vizuri toka ile mechi aloshinda kule.
Jana hawakucheza vizuri. Yani kwa kifupi jana Simba alikuwa kwenye poor performance. Yaani mtu ambaye kidogo alinishawishi jana ni Morris.
Afu wakamtoa watu wakalalamika sana.
Na mimi pale pale nikatoka.
Kenda kwa ile Clasico.
Hey, yani alivyotola Morris mimi nikatoka nikaenda kuangalia ile Clasico. Jana poor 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 performance kwa Simba. Hey, hapakuwa na mchezo mzuri.
Dosa, tunamaliza vipi sasa kwa mashabiki wako? Watu wengi sana wanakutafuta, naomba utaje namba yako japo mimi nitakusaidia kukuwekea pale ili waweze kukupata. Ikiwemo ndugu yako yule kutoka USA anakwambia umemsusa, unamjua, anajiita Nepa sijui Songa Bela Bela Bela.
Songa Bela Bela 06 0761 01 31 00.
Jamani, hiyo namba aloitaja mtaiona hapo juu. Nimeiweka, mtamtafuta mdau wenu muweze kupata story pale mwanzo mpaka mwisho mnazostaka nyinyi.
Ila wakumbushe watani, tumeleta kocha wa science.
Umeleta kocha mpaka wewe umemsikia huyo.
Kocha wa science. Wa science. Science ya mpira imehamia Bongo.
Sijui itakuwaje.
Nimesema tumeleta kocha wa science.
Wewe Dosa lingekuwa baya ungesema.
Wewe kocha kafundisha Sporting Lisbon.
Mleno kafundisha Angola.
Mreno. Kafundisha Angola. Angola inaingia AFCON sijui nani hii. Unashaka naye?
Mbele anampanga mabululu.
Mbele anampanga mabululu.
Hatari na nusu.
Bipo. Tusubiri tutuone.
Kuna Gilibeto.
Tusubiri tutuone.
Tusubiri.
Lakini asili ya Wareno ni kujua football.
Lakini namna ambavyo timu zilizopita CAF Champions League sasa hivi hazina ukali kama mwanzo, au itakuwa vipi? Ni fursa, unaweza ukaona timu zilizoingia Champions League zinaweza zikafika nusu fainali, maana vile vigogo chupu chupu. Orlando naye pia akatupwa nje.
Mashindano ya CAF Champions League ni magumu sana sana. Na Yanga alivyocheza kama juzi, Simba alivyocheza kama jana, wakiendelea vile, story itakuwa imeisha, itakuwa imekwisha.
Ndio. Ndio. Story itakuwa imeisha.
Wakiendelea vile, story itakuwa imekwisha.
Vipi kule shirikisho? Kule shirikisho kazi watu wanayo.
Timu pekee ambayo itatusurprise nchini mwaka huu Singida Black Stars.
Ndio. Singida imani yako kubwa yote ipo.
Black Stars. Singida Black Stars.
Ndio imani yako ipo kubwa sana.
Sababu kwanza ina wachezaji bora. Si kwamba wengine hawana bora, lakini wachezaji wenye experience yale mashindano.
Ndio.
Lakini bado wana mwalimu ambaye ana uchu na yale mashindano.
Tafanya hesabu hizi tu.
Ndio maana nikakwambia mimi moja ya timu ambayo pengine ikatusurprise kama Tanzania.
Haikumi kumwacha yule kocha Diamond.
Yupi? Kocha alihujumiwa na watu wa upande wa pili.
Yule kocha ana balaa sana, anakufanyia hesabu mbili watu wanapata matokeo magoli matatu.
Kwa hiyo maana nikamwambia hivi, moja ya timu, na hili nilisema tangu mwanzo, moja ya timu ambayo itatusurprise kama nchi, Singida Black Stars.
Kwa sababu ana kocha bora.
Licha tu kocha, kuna Clatous Chota Chama, Maruf Takei,
Lydia Uchi.
Khalid Aucho the captain,
Kuna mwamba Rupia hapa.
kuna Rupia,
Ule Chama kama kazaliwa upya tu. Zinakula posti tu zinaruka.
kuna Hossein Masalanga, lakini bado kuna ile beki linalofunga Usongoli.
Anaitwa Anthony Trabita.
Bipo, asante sana.
Shukrani sana.